Nimejionea jinsi ambavyo kazi za upimaji zinafanyika ikiwemo mafuta, mita za maji, mita za umeme. Nataka tulichukue nafasi hii kuwapongeza sana wafanyakazi wetu wakiongozwa na mkurugenzi wao kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya, kwanza kulinda kituo hiki kwa sababu ni kituo cha kisasa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Tunajivunia sana kama serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa ambayo imefanyika kukamilisha kituo hiki. Vifaa ni vya kisasa sana, kwa hivyo wananchi ambao wanatumia vifaa hasa vya mita za maji na umeme, ambapo kumekuwa na malalamiko mengi sana ya kubambikiziwa bili na mamlaka za maji pamoja na pengine TANESCO. Sasa ni watambue tu kwamba serikali kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara na kupitia wakala wa vipimo waelewe kwamba tuna mfumo mzuri wa kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanapata huduma ambazo zimehakikiwa, na huduma hizi ni kupitia kituo hiki. Sasa wale wananchi ambao kwa bahati nzuri wapo karibu na kituo hiki, pale wanapokuwa na wasiwasi wasisite kutumia kituo hiki. Lakini kwa nchi nzima ni vizuri wananchi wanapokuwa na wasiwasi watumie vituo vyetu vya wakala ambavyo vipo katika kila mkoa hapa Tanzania ili kuhakikisha kwamba wanapata huduma ambazo zimehakikiwa. Na hiyo ni moja ya kazi ya Wizara ya Viwanda na Biashara katika kuhakikisha kwamba huduma ambazo wananchi wanazipata kwa maana ya bidhaa pamoja na huduma lazima ziwe zimepata kuhakikiwa na taasisi zetu. Na taasisi zipo mbili, TBS kwa maana ya bidhaa, lakini pia kwa maana ya vipimo tunao wenzetu wakala wa vipimo.
Wakala wa vipimo mkoa wa Pwani inahusisha vile vile kituo hichi ambacho mpo leo, kituo cha wakala wa vipimo Misugusugu ambacho kinajihusisha na uhakiki wa tenki za malori yabebayo vimiminika, uhakiki wa mita za maji na uhakiki wa mita za umeme. Kwa upande wa uhakiki wa mita za umeme, tumenunua mtambo wa kuhakiki mita za umeme ambao unaweza kuhakiki mita 20 kwa mara moja, na mita zinazohakikiwa pale ni za mita za single phase na mita za three phase. Kwa sasa tumeshakaa na wazalishaji ambao wanazalisha hizo mita hapa nchini, na zoezi linaloendelea kwa sasa ni kuhakiki zile sampuli za mita kabla hazijaenda kwa wateja. Kwa hiyo tukishamaliza hilo zoezi la kuhakiki sampuli, ndio tutaanza sasa uhakiki wa mita kabla hazijawasilishwa kwenye shirika la umeme Tanzania TANESCO. Hii itasaidia sasa kwa wenzetu wa shirika la umeme Tanzania TANESCO kuwa na uhakika na kitu ambacho wanakipokea. Kabla ya zoezi hili kuanza, kulikuwa hamna mtu wa katikati ambaye ni wakala wa vipimo wa kuwa anatoa uhakika kwamba mita sasa ya umeme inayowasilishwa shirika la umeme TANESCO kwa ajili ya kwenda kufungwa kwa wateja ni sahihi. Na pale ambapo inatokea malalamiko kwamba mita ya umeme haipimi kwa usahihi, ni wapi sasa mwananchi akatoe malalamiko hayo? Lakini kwa sasa, kwa sababu baada ya kupata mtambo huu, tutakuwa tunapokea malalamiko kama hayo na kuwasaidia wateja ili mteja awe na uhakika wa kiasi cha umeme anacholipia, lakini vile vile shirika letu la umeme Tanzania TANESCO liwe na uhakika wa hela inayopokelewa kwa kiasi cha umeme ambacho imemuuzia mteja. Kwa upande wa mita za maji, vile vile tunaendelea kuhakiki mita za maji, na tunahakiki mita za maji za kipenyo tofauti tofauti kuanzia milimita 15, 20, 25, 50 mpaka milimita 200.